Watu wa Azimio wakubali walishindwa.
Allah.
Wache Bwana Ruto atawale.
Allah.
I think we need to think our future.
May thunder fall on you. Stupidity fall on you. Idiocy fall on you.
Sasa chama cha wafanyikazi inatakikana inatetea haki ya wafanyikazi imeingia kwa kitanda na serikali.
Ni kweli.
Come again.
Ni kweli.
Mkurugenzi wa COTU ameingia kule kwa serikali.
What are you saying?
Atwoli, wewe kazi yako ni kutetea haki ya wananchi, haki ya wafanyikazi. Wewe sasa umekuwa malaya.
Come again.
Umekuwa malaya, umeingia kwa kitanda.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Na serikali.
Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Wewe sasa hufai hata uwe kiongozi wa wafanyikazi.
What are you saying?
Manake wewe sasa unawacha kutetea haki ya wafanyikazi, unatetea haki ya wadosi.
What is he saying?
Wale wachache waajiri ndio unakaa nao kwenye kitanda.
Shenzi sana.
Sasa sisi Azimio tumesema tutachukua sasa jukumu ile ambayo Atwoli angechukua.
Kuku wewe.
Tutatetea haki ya wafanyikazi wa Kenya, wale watu wadogo ambao walisema ati wale mahasla.
Mtu yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5.
What? Simbo. Simbo.
Mama mboga.
Na nilikuwa nimewawarn.
Ama labda ulikuwa unasema mama mbugua na sisi tunadhania ni mama mboga.
Si ndio?
Ati unasemaje?
Ama namna gani? Lazima tuambiane ukweli.
Jua kali. Boda boda. Sasa jamaa wamewacha yale yote, ile ahadi walipatia Wakenya wamekiuka. Sasa wao ndio wamekuwa sasa wananyanyasa Wakenya. Sasa sisi kama Azimio tutatetea haki ya Wakenya wote.
So we are going to call everybody to order. And nobody is going to stop.
Lakini unajua naye Mungu anajua kupanga maneno.
And because of course on that part I must congratulate the president because he has put his foot down.
Lakini huyu mtu ako na maneno mzuri ya hii watu.
Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua.
Hiyo ni mambo mzuri. What is the problem? Si hiyo ni sawa?
Tungojee wakati wa kipindi kingine.
Sasa kama huyu William Ruto rais wetu alishinda huyu mzee wakiwa na Uhuru na machief na polisi, si tuende tunasema nitakuwa mteremko?
Nani anajua?
Itakuwa mteremko?
Hapana.
Hata ukikataa Wakenya wanajua.
Kwenda mbali sana wewe, mjinga sana.
Riggy G, hebu ambia huyu mzee jambo moja.
Huyo mzee ya maandamano, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe tunakuonea 18.
Mambo ni matatu.
Mambo matatu. Kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo woga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. The important thing is maisha ya wananchi wa Kenya. And we want to develop here a democratic culture.